Usiniangalie kana kwamba umeniuliza swali la maana sana. Hapana, hilo sio swali la maana kwangu na linanikera sana. Umetokea wapi? Una nini na inakuhusu nini hasa kujua eti kwa nini bado sijaolewa? Miaka 18, 25, 30 sawa sijaolewa na sijui kama sababu zangu naweza kuzielewa. Eti sitaki kuvaa lile gauni zuri jeupe jeupe la theluji lenye nakshi glitters linawaka na makeup nzuri kupaka. Nipendeze kweli kichuna na gauni zuri niliyoagiza China. Viatu vizuri vya kushangaza nimeagiza huko Uingereza. Vito vya dhahabu na wenye chuki watie adabu. Hivi ndoa ni gauni kubwa na viatu vya mamilioni 3 na ujinga tu wa kuwashangaza watu. Eti ukodishe ukumbi mkubwa mzuri upambwe hasa upendeze na kushangaza. Nani anaweza? Uwe zaidi ya waliofungia ndoa Prince Francis na Teresa Daniel na Princess Victoria William na Kate Sayako na Yoshiki wa Tokyo. Ndoa sio ukumbi mzuri wa sherehe. Nisamehe na maswali yako usinichoshe. Usiniulize tena kwa nini sijaolewa. Eti mwalike Barnaba kuimbia wimbo mzuri wa Marry Me. Usimsahau Jux na ule wake wa Sisikii. Tucheze usiende mbali wa Juliana na Bushoke. Tumalizie wa TID chanda chema huvikwa pete. Watu wacheze waserebuke, mwisho wa haya yote kila mmoja aende zake. Hakuna hata mmoja anayejua tathmini yake. Usiniulize tena kwa nini sijaolewa, sababu hujui maana yake. Eti bado hujaolewa tu? Mbona ndoa zimegeuka fasheni na maana kuishia ukumbini? Ilhali tunajua imeandikwa kwenye vitabu vya dini. Ndoa ni kufikiria akilini, kuwapa moyoni na kujitoa kweli kwa yakini. Kunapo raha na shida, basi vumilianeni na mpendane kweli kutoka moyoni. Ndoa haishii kanisani, msikitini wala ukumbini. Kuna mengi sana, fikiri kwa makini. Usiniulize tena kwa nini sijaolewa na wala usiniulize naolewa lini, maana hujui maana asilani. Usiniulize tena kwa nini sijaolewa.